Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Chukua daftari yako na peni yako, andika sasa. Kichwa cha somo kinasema hivi: fanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu litatoka katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua ninyi watoto wa Mungu ni wasomaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sitosoma mistari yote hiyo kwa pamoja. Nitakuwa ninakwenda sehemu hadi sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jua kwamba neno letu leo linatoka Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 23. Na somo langu leo litasimamia katika ule mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21 unasema hivi: Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa ni mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yako, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli, kwa ajili mimi nitacheza kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alisema, kwa hiyo mimi nitacheza kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtumishi wa Mungu, weka jina lako pale badala ya Daudi. Sema, mimi Esther nitafanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka jina lako pale, sema, taja jina lako, alafu sema hizo sentensi. 1, 2, 3. Mimi Esther nitafanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kuna kazi kubwa na nzito kufanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchezo kabisa kufanya kwa ajili ya Bwana. Kama utafanya kwa ajili ya utukufu wako, haina shida. Kama utafanya kwa ajili ya familia yako, haina shida. Kama utafanya kwa ajili ya jamii yako, haina shida. Lakini ikifikia wakati wa kufanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ni kazi kubwa sana, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu leo litakuwa na sehemu tatu. Ya kwanza, andika hapo A. Andika A au A. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika A au A, na alafu andika sababu zinazofanya mtu usifanye kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. A, andika sababu zinazomfanya mtu asifanye kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza isifanye mtu akafanya jambo kwa ajili ya Bwana ni woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Woga ni sababu moja kubwa sana ya kumfanya mtu asifanye kwa ajili ya Bwana. Sasa kabla sijakupa mstari wa woga, andika namba 2 pia. Kuairisha airisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 1 woga, namba 2 kuairisha airisha. Hivi vitu huwa vinaendaga pamoja. Kwa sababu ya woga unakujaa, unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya kesho. Kwa hiyo ile sababu ya pili ya kuairisha airisha inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende nami katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Unasemaje? Unasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ni nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakiwi kuwa na woga ili mradi kufanya kazi ya Mungu, lakini tu unatakiwa ufanye kwa upendo na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isije sasa kwa sababu una woga, hauna woga, wewe huna woga, basi unafanya mpaka unapitiliza. Hiyo sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili ni kususa. Andika pale.
Kususa. Hiyo ni sababu ya tatu, sorry. Ya kwanza nilisema uoga, ya pili nikaunganisha na kuairisha airisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ya tatu andika pale kususa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ukiwa na uoga, hiyo ni ishu nyingine. Ukiwa na kuairisha airisha, hiyo ni ishu nyingine. Lakini kuna jambo la kususa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wengi wa Mungu sasa hivi tunashindwa kufanya kazi ya Mungu kama vile ambavyo Bwana anataka, kisa tu tunasusa. Tunasusa kwa nini basi? La, umeambiwa ukweli na yule mtu alikuja kukuambia ukweli akutumia njia sahihi, haijalishi. La sivyo umeambiwa ukweli lakini wewe ndani ya moyo wako unaona kama unaonewa. Haijalishi. Lakini sababu ya tatu ni kususa. Haijalishi sababu yako ina nguvu ya kiasi gani, mtoto wa Mungu, usisubutu hata siku moja kuacha kazi ya Mungu eti kwa sababu unasusa, eti kwa sababu nimesikia hivi. Mbinguni kila mtu anachukua nafasi yake, mtumishi wa Bwana. Mbinguni kila mtu ana lake la kujibu. Hesta hatakujibia wewe, wala wewe hutonijibia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasimama mwenyewe kwenye kiti cha enzi. Sasa utakapotoa sababu useme tu kwamba niliacha kazi ya Bwana kwa sababu niliambiwa vibaya, kwa hiyo mimi naacha. Utahukumiwa mpendwa, sawa sawa na jukumu lako uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tumwangalie pale katika kitabu cha Yona. Yona sura ya kwanza mstari wa 3. Sitosoma kwa sababu nataka nijitahidi, Mungu anisaidie niweze kumaliza ili somo. Angalia pale Yona sura ya kwanza mstari wa 3. Jinsi Yona alivyosusa akakimbia kwa sababu zake za kibinafsi ndani ya moyo wake, akiona kwamba wale ambao wanatakiwa aende akawaambie neno la Mungu watubu kwamba hawako sawa. Yeye alishahukumu yule mtu, akaona kwamba hawa hawafai mimi kwenda kuwahubiria na kupata neema hii. Mimi nataka nikwambie hivi, haijalishi mpendwa wa Mungu, kaa kwenye nafasi yako kisawasawa, fanya kazi ya Mungu. Haijalishi umeambiwaje, haijalishi umeambiwa nini, haijalishi umesikia nini, fanya kazi ya Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya nne ni uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvivu. Hebu tukaangalie pale Mhubiri. Mhubiri, twende tukaangalie Mhubiri sura ya 10 mstari wa 18. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 18 unasema hivi. Unasema hivi, kwa sababu ya uvivu paa unepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mvivu na una jukumu la kufanya kazi ya Mungu nyumbani kwa Mungu. Hapa imetolewa mfano wa nyumba hii, nyumba ya kawaida, lakini hata sisi ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani kwa Bwana hapa ni nyumba. Usipokaa kwenye nafasi yako kisawasawa, ukaendekeza uvivu uliokuwa kwako, utaacha paa likanepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba itavunjika. Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba inaweza ikavunjika. Yaani maana yake ni hivi, kazi ya Mungu inaweza ikashindwa kwenda kwa sababu ya wewe mtu mmoja, kwa sababu ya wewe uvivu wako. Na Mungu alivyo, nataka nikwambie, akikwambia wewe fanya hichi, unatakiwa ufanye. Pamoja na kwamba Mungu ana vyombo vingi, anaweza akatumia mtu yoyote, anaweza akafanya chochote, lakini jiulize, kwa nini mimi? Amka asubuhi ya leo, acha uvivu, mtumishi wa Bwana. Na hiyo sio kwa ajili ya kazi tu ya kanisa, hapana. Hata kwa ajili ya huduma ile ambayo unaifanya kwa ajili ya Bwana. Aidha ni kazini kwako, aidha katika familia yako, aidha kwa jamaa zako. Kama unafanya kazi yoyote kwa ajili ya utumishi wa Bwana, acha uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Na sababu ya tano ambazo zinafuatana, usingizi. Usingizi wapendwa, usingizi ni adui mmoja sana mkubwa ambaye anatufanya sisi tusifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami katika kitabu cha Zaburi sura ya 76 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome pale Zaburi sura ya 76 Mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 76 mstari wa 5. Unasemaje? Unasema hivi, wametekwa. Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono ya watu wote walio hodari. Bwana Yesu asifiwe. Wametekwa. Wametekwa. Naweza nikasema hivi, umetekwa. Umetekwa, uoni mikono yaliyo hodari, umelala usingizi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuendekeza usingizi. Usingizi utakufanya wewe usione. Usione ni nani mwenye mikono jasiri au ni kitu gani chenye nguvu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi niweze kufanya kazi ya Bwana, ya Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huoni. Unatakiwa uwe macho ndio utaona ni nani anaweza akanisaidia, wapi panaweza pakanisaidia mimi kufanya kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia tu hata kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kwenye mkesha kwa ajili ya kuomba, lakini cha kushangaza tunasingwa na usingizi, hatima yake hatuoni kile kitu muhimu kilichotuleta, tunalala, tunasinzia, hatuoni nguvu iliyotuleta katika mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo la sita katika hiyo A, kuna jambo la sita ambalo linasema hivi, kutokaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Wewe mtoto wa Mungu, tangu ile siku ya kwanza kabisa ulipookoka, nafikiri kuna neema ndani yako, na kadiri unavyokwenda, unavyosikiliza, unavyofanya, kuna kitu kinakwambia hapa, wewe jukumu lako ni hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jukumu lako ni hili. Lakini sasa sisi tunajikuta kwamba hatukai kwenye nafasi zetu sawa sawa. Kama wewe ni mwinjilisti, kaa kwenye nafasi yako sawa sawa, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mwimbaji, kaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo nitoe mfano katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Baba ameshika nafasi ya Mungu. Tunasema baba ameshika nafasi ya Mungu. Na utakuta wababa wengi wanachukua hicho kitu na yani kwa kweli wanajisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wamama tunawasifu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kuwa mmeheshimiwa na Bwana, mmepata nafasi kubwa ya kuwa Mungu kama Mungu, tuseme hivyo. Lakini sasa nataka nikuulize wewe baba, je, unafanya kama Mungu? Kwa sababu Mungu sio mwanaume, Mungu wala sio mwanamke. Tunaambiwa Mungu hana jinsia, si ndio wapendwa? Mungu hana jinsia. Sasa leo hii wewe baba ulishawahi kujiuliza kwa nini mimi nimeambiwa mimi ni baba, alafu tunamuita Mungu baba wakati Mungu sio mwanaume? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe baba, angalia sifa zile za Mungu, pita humo, pita humo baba, kwa ajili ya familia yako. Je, una sifa wewe za kuitwa baba? Mungu wetu ni anasamehe, Mungu wetu ana upendo, Mungu wetu anaachilia, Mungu wetu anatupenda. Tukikosa anaturudisha tena, tumeanguka anatunyanyua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakosa mara 1000, Bwana anatusamehe na anaturudisha. Lakini wababa wa leo imefikia tofauti. Mtoto anakosea, unamfukuza nyumbani, tena hutaki kumuona. Wababa wa siku hizi hawasamei, wababa siku hizi hawaachilii. Nataka nikwambie leo, baba wa leo, unampenda mkeo kama Mungu anavyokupenda wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda mkeo kama vile Mungu anavyokupenda wewe? Je, kweli wewe uko kwenye nafasi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli unafanya kama Mungu wewe? Narudi kwenu wamama pia. Wamama sisi ni wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama sisi ni nani? Wasaidizi. Usaidizi ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wamama. Bwana Yesu asifiwe wamama. Siku hizi wamama tunajeuri Bwana. Tumeshikilia mstari mmoja tu. Bwana ameumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mume wake. Bwana unamlindaje? Roho Mtakatifu ni mlinzi. Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Roho Mtakatifu ni kiongozi, lakini anaongozaje? Roho Mtakatifu ni mshauri pia. Anashauri vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi hapa, sisi wote hapa tukikaa tukichunguza, kama umeshawahi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, unaweza ukanisaidia. Sauti ya Roho Mtakatifu ikoje? Sauti ya Roho Mtakatifu ikija kwako ikoje? Sauti ya Roho Mtakatifu inakuwaga ya kipore, tena ya taratibu. Mungu atusaidie wa mama katika jina la Yesu. Mungu atusaidie wa mama katika jina la Yesu. Unataka mmeo afanye kama vile unavyotaka wewe, kwa sababu wewe unaona hii ndio sawa. Haijalishi, inawezekana mumeo alishaanguka akatoka kwenye mstari, na Biblia inasema mwanaume aziniwe na mwanamke hana nini? Hana akili. Lakini haijalishi, haijalishi mpendwa, kaa kwenye nafasi yako mama. Jaribu kushauri, jaribu kuongoza, jaribu kusema, jaribu kufundisha kwa njia ya utaratibu kama vile Roho Mtakatifu. Wamama tutaweza? Wamama tutaweza? Kweli Mungu atusaidie eneo hilo. Wamama wengi hatuwezi. Tumekuwa wakali. Tuna paniki, tunachanganyikiwa endapo tunaona kwamba familia inaenda ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Narudi nawe kwa mtoto. Nilipata ufunuo, nilisema mtoto sawasawa na malaika. Watoto ni sawasawa na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitumwa fanya, ukielekezwa fanya. Wakati mwingine mtoto unasababisha mpaka baba yako anakuwa akai kwenye nafasi ya Mungu, mpaka mama yako akai katika nafasi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya mambo yako unayoambiwa. Watoto wa siku hizi hawasikii. Watoto siku hizi wanajiona wao ni zaidi kuliko wazazi. Eti kisa kwa sababu mimi mzazi nimefanya juhudi, nimekusomesha, wewe una masters, mimi darasa la 7. Eti unasema mzazi hajui kitu. Nataka kukuambia mtoto wa Mungu, mzazi wako ni mzazi wako tu. Kuna kitu kimoja tu kwenye Biblia. Kuna neno moja tu, kuna amri moja tu yenye ahadi ambayo inayosema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi yenye heri duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hiyo tu ambayo ndio ina ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka kwenye mstari usitegemee kupata baraka. Ndiyo, utakuwa bosi sawa, utakuwa na elimu kubwa sawa, utatembelea magari makubwa sawa, lakini utakuwa huna heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Naomba twende B sasa. Twende kwenye B yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, nimekwambia sababu zinazomfanya mtu asifanye kwa ajili ya Bwana. B sasa hivi nataka nikwambie hivi, mambo yatakayotokea au yatakayokukuta ukifanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika pale B, mambo yatakayokukuta ukifanya kwa ajili ya Bwana. Jambo la kwanza, kudharauliwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudharauliwa mwanzoni. Sasa tunarudi katika kitabu chetu kile cha Samueli wa pili, na tutacheza pale katika sura ya 6 na sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende wote katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa pili sura ya 6 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mjini Daudi, lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamuona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Daudi yeye alikuwa anacheza na kufanya kwa ajili ya Bwana, lakini cha kushangaza, mtu yuko nyumbani kwake dirishani anachungulia, anamuona Daudi akicheza, akamdharau moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie mtoto wa Mungu, ukiwa unafanya kazi ya Mungu, tegemea kudharauliwa mwanzoni. Kama mtu hajajua kwa nini unafanya hivyo, tegemea kudharauliwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Utadharauliwa tu. Haijalishi ni kwa nini, haijalishi ni kwa sababu gani, wewe ndio unayejua kwa Kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya Bwana. Daudi alicheza akijua kwamba ninacheza kwa ajili ya Bwana, lakini mtu asiyejua moyo wa Daudi umejaa nini alichungulia. Tena sio kwamba alijitokeza akuone hivi. Kuna wengine wapendwa wanakuangalia kwa jicho la mbali, wanakutizama mpendwa wangu, wanakudharau, wanakucheka, wanakuona kwamba wewe hufai, lakini wewe kwa sababu unafanya kazi ya Bwana, mtoto wa Mungu, endelea kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili ni kukatishwa tamaa kwa maneno ya watu mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unafanya kazi ya Mungu, tegemea kukatishwa tamaa na watu. Pale unapoanza, unahangaika wewe asubuhi na mapema, unakuja kwenye ibada, ukitoka hapo kwenye mkesha, ukitoka hapo wamama sijui wana nini, wababa sijui wana nini. Ndugu yangu, tegemea kukatishwa tamaa kwa maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaiona Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 pale tunasoma hivi, Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 20 unasema hivi: ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani kwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vyake vya watumishi wake, mfano wa mtu barazuli mmojawapo ajifunuao mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi ya Bwana, tegemea kusemwa vibaya, tegemea kudharauliwa mwanzoni, lakini wewe kaza mwendo, kaza buti. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa mjini wanasema kaza mwendo, usisikilize maneno ya watu ya kukatishwa tamaa, kwa sababu wewe ndio unaofanya kazi ya Bwana, wewe ndio unayejua Bwana anakuambia nini na ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda katika kipengele cha C. C. Tumeenda A, tumeona, tumeenda B, tumeona, sasa tunaenda C. C kinasemaje? C kinasema hivi: lakini kuna faida ukifanya mbele ya Bwana, yaani utalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida ya kufanya kwa Bwana na kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kwa ajili ya Bwana utalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalipwa nini? Twende katika Samueli wa pili sura ya 7 sasa. Twende tukacheze hapo kwenye sura ya 7 hapo. Tuone faida za kufanya kazi kwa ajili ya Bwana. Moja linasema hivi, namba 1, kustareheshwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tumeona umedharauliwa, umecheka, umekatishwa tamaa, watu wamekucheka, wamefanya nini, lakini kuna faida mpendwa. Kuna faida mpendwa za kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kazi kwa ajili ya Bwana utastareheshwa. Nimesema hiyo tutaiona pale pale katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Unasemaje? Unasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Daudi alicheza mpaka nguo zikavuka. Daudi alichekwa, Daudi alisimangwa, Daudi aliambiwa maneno magumu, Daudi alidhihakiwa, lakini hatima yake alistareheshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu, faida ya pili, adui zako watakatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako watafanya nini? Watakatiliwa mbali. Tuangalie pale sura ya 7 hiyo hiyo mstari wa 9a. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9a. Sura ya 7 hiyo hiyo mstari wa 9a unasema hivi. Unasemaje? Unasema hivi: nami nimekuwa pamoja nawe kila ulipokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu alikatilia mbali adui wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Daudi alifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna faida ya tatu ambayo inasema hivi, jina lako litakuwa kuu. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako litakuwa kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaipata katika mstari sura ya 7, sasa mstari wa B. Tumesoma A, sasa tunaenda kusoma B. Anasema hivi, nami nitakufanyia jina kuu kama jina wakuu walio duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana, ngoja nikwambie mtoto wa Bwana, ukifanya kazi ya Bwana, yale mambo ya kuambiana tangu zamani kwamba oh, huyu kwa nini hivi? Kwa nini amefanikiwa? Huyu ni Freemason. Tumeambiwa hapa tutaheshimishwa kama wakuu waliokuwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo sisi tutaheshimishwa kama walivyo wakuu wa duniani. Majina yetu yatakuwa nini? Makubwa. Na sio mbinguni. Tumeambiwa kama yalivyo majina ya nani? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na baada ya hapo kuna faida nyingine ya 4 inasema hivi, Bwana atakupa makao ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakupa makao ya kudumu. Tuangalie sura hiyo hiyo ya 7 mstari wa 11b. Tuangalie sura hiyo hiyo ya 7 mstari wa 11b. Unasema hivi, nami nitakustarehesha mbele za adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka nikwambie pia wewe mtumishi wa Mungu, ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa ajili ya Bwana, maana inawezekana ukawa unafanya kitu kumbe unataka watu wakuone, unafanya kitu unataka kuinuliwa, unafanya kitu unataka na wewe upate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifanya kazi kwa Bwana, hata hapa tulipo hapa, hii nyumba itakuwa nyumba yako ya kudumu. Kipimo kimoja cha kukuonyesha wewe kama wewe unafanya kazi ya Bwana au la, hebu jihesabie, umehama makanisa mangapi? Umehama makanisa mangapi mpendwa? Sasa mimi leo nakuomba hiyo roho ya kuhamahama kanisa na ikashindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tulia pale ulipo. Bwana akunyanyue kwa wakati wake. Wewe unatoka hapa, tunaanza wote, unaenda miaka 4 baadaye umechomoka. Unaenda kule unaanza moja, tunahesabu huyu ni mgeni, hatuwezi kumpa kitu hiki. Wanahesabu huyu ni mgeni, hatuwezi kumpa kitu hiki. Ukitoka pale, baadaye pale unapoanza sasa unaanza kuaminika sasa pale. Imani watu wanaanza kukuamini, hapa hamna uwepo, unahama. Ukihama, ukiondoka kule unaanza na moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtoto wa Mungu nataka nikwambie, kama unafanya kweli kazi kwa ajili ya Bwana, watakusema, watakucheka, watakufanya nini? Unang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utang'ang'ana, na ndipo pale inapokuja tunaangalia, watu wataangalia, huyu ni nani? Huyu ni fulani. Tuko naye sasa hivi miaka 17, tuko naye sasa hivi miaka 20. Watakupa nafasi. Utaaminika kwa sababu umefanya kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe ukitaka tu umefika papo, unataka nafasi. Kule naondoka kwa sababu hawajanipa nafasi, naenda huku. Ukienda kule tunakuhesabia mgeni, upate makao ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tano na ya mwisho kwa leo inasema hivi, uzao wako utatukuzwa. Uzao wako utakuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wako utafanya nini? Utakuzwa. Tunaenda sura ya 7 ile ile, ila sasa hivi tutaangalia mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 7 ile ile mstari wa 12 unasemaje? Wanasema hivi, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako, nyumba yako, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kutoka ndani ya moyo wako kikweli kweli kwamba mimi nafanya kwa Bwana, jamani, mimi nafundisha kwa Bwana, mimi natibia watu kwa Bwana, mimi nafanya, Bwana hawezi kukuacha hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atainua uzao wako na ataukuza tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka nikupe angalizo mtoto wa Mungu. Fanya sasa Kwa ajili ya uzao wako. Tumekuwa wazazi tunalalamika sana, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi hao, mbona sisi hatukuwa hivyo? Wewe ukuwa hivyo, ulilelewa hivyo, lakini leo hii hao walivyo wako hivyo kwa sababu sisi tumewalea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nasemaga hivi, tubadilike sisi wazazi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo uzao wetu utafanya nini? Utabadilika. Tumelelewa vizuri, tumetunzwa vizuri, lakini sasa kwa sababu sisi tunatoka, tunaacha kukaa kwenye nafasi yetu, tunajikuta tunapoteza kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki wala sifurahii mwanangu kupita kule nilikopita mimi. Nafikiri tuko wengi sana hapa. Hatutaki kupita kule watoto wetu sisi tulikopita, watoto wetu nao wapite. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii unataka mtoto wako awe kama ulivyo wewe sasa hivi. Ni tofauti. Wewe uko sasa hivi hapa umeshakuwa, umeshatunzwa kule, umelelewa. Sasa mimi nataka tuseme hivi, tubadilike. Na leo hii tutajiombea sisi wazazi na familia zetu, ili mradi tuweze kukaa kwenye nafasi zetu sawa sawa, ili mradi Bwana akuze majina ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme kitu kimoja. Pamoja na kudharauliwa, pamoja na kuchekwa sana, wale wanaokucheka watapata adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Achana kabisa na mtoto wa Mungu. Yaani mimi nasema hivi, unapomuona mtu anafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hicho kitu ogopa, tena heshimu, tena tetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tetemeka, ogopa, heshimu. Ukiona tu kwamba mtu anafanya kazi kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Hebu twende tukasome Samueli sura ya 6 mstari wa 23. Tuone nini kimetokea pale, mstari wa mwisho kabisa ile. Sura ya 6 mstari wa 23 unasema hivi: basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mikali yule aliyochungulia dirishani na akaenjoy na akafurahi eti kwa sababu Daudi nguo zimemvuka, na akashika, yani pamoja na kwamba kuona uchi wa Daudi lakini haikumtosha, alishuka kwa ujasiri akamlaki Daudi alipokuwa anarudi. Daudi yeye anatoa sadaka, anabariki watu wa nyumbani kwake, yeye anamwambia mfalme, anaanza kumkebei, anaweza kufanya nini? Lakini Daudi hakumjibu kitu. Alimwambia hivi, ilikuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, wewe umesema wale watumishi wameniona mimi dhaifu, lakini mimi nataka nikwambie machoni pa Bwana, yani mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sema utakavyosema, wewe fanya utakavyofanya, wewe dharau utakavyodharau, lakini mimi kwa Bwana, oh, asante Yesu, mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nataka nikwambie mtoto wa Mungu, ninakugeuzia wewe, ninajigeuzia mimi. Hivi ni mara ngapi? Mara ngapi tuliwaona watu wanafanya kazi ya Mungu, wanajitahidi, tukasema vibaya. Tena tukaona kabisa kwamba nafasi zao hawajakaa sawa sawa. Kuna mwingine anasubutu kutamka kabisa na kusema, mimi ningekuwa fulani, mimi nisingefanya hivi bwana, mimi ningefanya hivi na hivi. Sasa kwa nini usifanye hapo ulipo? Kwa nini usifanye hapo ulipo? Kwa nini ujilinganishe na yule ambaye amekaa kwenye ile nafasi? Oh, mimi ningekuja kwenye mkesha sana, mimi ningefanya. Sasa wewe mbona hatukuoni? Mbona ufanyi? Fanya kwa nafasi yako hiyo hiyo ulionayo, sawa eh? Kisha Bwana atafanya nini? Atakuinua kwa wakati wako na kwa nafasi yako pale Bwana anapoona kwamba unastahili. Tupo watu wengi tunawasemea watumishi wa Mungu vibaya. Tena sio watumishi wa Mungu tu wa kawaida, lakini hata watumishi wa Mungu wakubwa. Fulani. Hebu jiulize, mwenzao amefungua makanisa mangapi? Mwenzio ana huduma za kubwa kiasi gani? Hivi wewe leo hii hata kanisa la mtu mmoja huna, unaanza kutoa kasoro ya mtumishi mkubwa. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Tulia, tafakari kwanza kabla hujamnenea mtu vibaya. Tafakari, tafakari. Unamsemea vibaya mke wa mtumishi, wewe unajua katoka naye wapi huyo? Amembeba kwa kiasi gani huyo? Eti leo hii, oh, mimi ningekuwa mama mchungaji fulani, mimi ningefanya hivi. Wewe, hivi wewe adha za utumishi wa Mungu unazijua wewe? Adha za utumishi wa Mungu unazijua wewe? Ukipewa nafasi utaweza kukaa kweli? Unamuona huyo kiongozi mkubwa amesimama hapo kwa sababu Shauri mume wake, anamwambia kwa upole, anamuelekeza. Wewe unaona huku baba anakuja kwa sababu yeye ni Mungu. Unajua Roho Mtakatifu akifanya tunasema asante Yesu, asante Yesu. Roho Mtakatifu tunamwalika wakati wa kutenda, si ndio? Lakini akishatenda akimaliza tunarudisha sifa kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ndivyo hivyo hivyo. Wewe usione hivi yani ukajiona, mimi ningekaa pale kwenye nafasi ya mtumishi fulani, mimi ndio ningekuwa mke wake. Wewe, lile kanisa lisingekuwa hivi. Wewe. Hey. Tafakari vizuri. Tafakari vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme na mtumishi wa Mungu sio huyu anaopanda madhabahuni tu na kuhubiri. Pendwa, hata yule anaofagia chooni kule. Hata yule anaofagia chooni, heshimu. Heshimu kazi yake. Usiingie tu ukadharau dharau tu ukamtolea maneno tu. Tena mwingine anaingia chooni, wewe unaingia chooni. Wangapi wameingia hapo? Wangapi wamefanya shughuli zao hapo? Hivi asingekuwa huyo mtumishi wa Mungu aliyekusaidia wewe mpaka unaweza tena na wewe kusogea sehemu ile ile na ukaitumia. Lakini bado mnaongea vibaya kwa ajili ya watumishi wa Mungu na mkawaona kwamba ni wa chini na wamedharauliwa kabisa. Achana na kazi ya Mungu mpendwa. Achana na kazi ya Mungu. Tena mimi nataka nikwambie, kama wewe ni mwanaume kweli au mwanamke kweli, fanya kazi ya Mungu alafu ndio utaona. Siku moja utarudi utasema nainua mikono, kumbe kazi ya Mungu ndio iko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pia ni vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namaliza neno langu, wakati namaliza, huo ndio ujumbe niliopewa leo. Mungu anisaidie. Nia yangu si wala kumuumiza mtu, wala sisemi kwa ajili ya mtu. Mimi ninachokiomba tu kanisa li tupone. Na mimi mwenyewe pia naona kwamba nafanya nini? Natakiwa na mimi nifanye nini? Nipone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri. Ni vizuri wewe ambaye unafanya kazi ya Bwana, wakati mwingine ujaribu kazi hiyo kama kweli ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hebu kaa mwenyewe jiulize, hivi kweli mimi hii kazi hii ni ya Bwana kweli? Au mimi inawezekana nafanya afu najiona kwamba mimi namtumikia Mungu, kumbe sio kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hivi? Mbona hivi? Mimi huaga kwa wakati wangu peke yangu huwa nafanyaga hivyo vitu. Nikiona nimelemewa, nikiona mambo ni magumu, ndoa yangu inapita, namwambiaga Mungu, hivi Mungu, hivi kweli umenichagua mimi niwepo na huyu mume? Hivi mimi umenichagua kweli niwe na hii familia? Hivi wewe kweli umenichagua Mungu mimi niwe na lile jukumu pale? Basi kama ni kweli, fanya hivi. Umenielewa? Fanya hivi. Alafu Mungu alivyo mzuri, Mungu alivyo kubembeleza, Mungu alivyo wakubeba, anakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikudhihirishie hii kutoka katika Waamuzi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa sura ya 6 mstari wa 36 mpaka wa 40. Hii andika vizuri, utasoma kwa wakati wako. Mimi ninakueleza tu nini kimo ndani yake. Waamuzi 6:16 mpaka 40. Pale tunamuona Gideon. Gideon alijua kabisa kwamba anatakiwa aende vitani. Bwana Yesu asifiwe. Akapigane. Lakini akasema hapana Mungu, nitawaokoa kweli wana wa Israeli? Mimi nitawaokoa kweli wa Israeli? Kabla sijanyanyua mguu wangu kwenda, Bwana nataka ishara. Nami naweka hii ngozi pakavu. Nikiamka asubuhi nataka nikute hii ngozi imeloa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Gideon alipoamka asubuhi akakuta umande umejaa, akakamua, akapata bakuli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo haitoshi, akasema hapana Mungu, kwa sababu na shetani naye anaweza akafanya kazi badala yako. Hebu sasa nataka nikienda pale nikute kote kumeloa umande, lakini ngozi yako imekauka. Na kweli asubuhi alipokwenda akakuta ngozi imefanya nini? Imekauka. Mimi siku moja hilo jambo lilinitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili lilinitokea. Sidhani kama Mama Mwankemwa yupo. Mama Mwankemwa upo? Kama amekuja Mama Mwankemwa, yes. Kuna mtu ambaye ataniambia hichi ninachoongea ni cha kweli. Nilienda benki. Nilivyoenda benki nilikuwa na bahasha mbili. Nilivyokuwa na bahasha mbili, bahasha mbili zote zina hela nzuri tu za kutosha kabisa. Sasa kuna bahasha moja tu ambayo ndio niliandika account number ya kuingiza zile hela benki. Sasa wakati nimetoa ile bahasha nyingine, nikaandika namba ya account, nikamaliza pale pale kwenye kaunta ya benki, nikaacha ile bahasha yenye bunda pale mezani. Nikatoka pale, nikaenda kwenye mstari, nikapanga mstari, nikadeposit hela zangu, nikatoka pale mwepesi. Oh, Yesu asifiwe. Nimeondoka toka Mbagala rangi tatu Mpaka ofisini. Nafika ofisini, naangalia hivi, bahasha ile nyingine sina. Alafu kuna kitu kinaniambia uliiacha pale counter. Na lundo la watu lipo kwenye counter. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Nikasema hekima ya chap chap ikaja pale. Nikasema wewe Mungu, mimi nina tabia moja. Sasa sijui nzuri, sijui mbaya. Huwaga napendaga sana kusema najifunika kwa damu ya Yesu. Hata saa nyingine ni kila chakula. Chakula kimeombewa, lakini mimi kikija kwangu nasema nakitakasa kwa damu ya Yesu. Yaani hilo neno langu ndio karibu. Wakati mwingine natuma nasema nafunika wanangu kule waliko kwa damu ya Yesu. Nafunika ndugu zangu kwa damu ya Yesu. Nawataja na majina, nawataja na majina kule waliko, najua damu ya Yesu inafunika. Sasa kuna siku moja nilipokuwa nasikiliza redio, kuna mtumishi mmoja, unajua kwenye redio kuna mambo mengi na kuna mafundisho mengi. Ndio maana nawaambia kwamba kuna mengine tuyajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa anaongea vibaya kuhusu damu ya Yesu. Anasema watoto wa siku hizi wanacheza vibaya na damu ya Yesu. Wewe tone moja tu la damu ya Yesu huwa linafanyaga mambo makubwa. Wewe funika, sijui fanya nini na damu ya Yesu. Hilo neno liliniingia hapa, likanigusa. Sasa siku hiyo ndio nikamwambia, sasa Yesu leo ndio nataka nijue, je, wewe unafunikaga au mimi nafunikaga tu na damu yako wakati naitumia vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka pale, nikavua viatu vyangu, nikavaa ndala. Enzi hizo bajaji zilikuwa sio nyingi nyingi. Nikaenda pale, nikasimamisha daladala, nikapanda. Njiani nasema hivi, sasa leo ndio nataka nijue damu ya Yesu inafunika ifuniki. Wewe Yesu leo ndio nataka nione damu ya Yesu inafunika au haifuniki. Sasa nasema hivi, naifunika ile bahasha katika damu ya Yesu. Naifunika ile bahasha kwa damu ya Yesu. Nimeenda naimba hivyo kwenye daladala. Nikafika pale nikashuka, nikaingia kwenye kaunta pale mwenyewe mwenyewe binafsi. Napiga jicho hivi, kaunta nyeupe. Nikasema nini hiki sasa jamani? Kumbe kweli damu ya Yesu haifuniki. Unaona, kuna kitu kikaniambia angalia kwenye dustbin mwanangu. La, naangalia kwenye dustbin. Bwana Bwana, sikuamini macho yangu. Naona bahasha imeingia imelala kwenye dustbin. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokifanya haijajalisha watu wamejaa kiasi gani, nikaluka, nikasema Yesu asante, asante Yesu. Watu wote waligeuka wakanitizama mimi, wakaniona mimi kichaa. Wakaniambia wewe mama vipi? Nikasema leo nimeamini. Nimeamini leo kama damu ya Yesu inafunika. Nataka niwaambie hapa damu ya Yesu inafunika. Nikachukua simu saa hiyo hiyo, nikampigia mama Mwankemwa, nikamwambia mama Mwankemwa, mama Mwankemwa, damu ya Yesu kweli inafunika bwana. Damu ya Yesu kweli inafunika bwana. Ni askari anakuja ananiuliza, vipi? Nikamwambia niliacha bahasha hapa lakini nimeikuta. Askari anatetemeka kwa sababu yeye ndo alichukua ile dustbin akazoa mauchafu yale yote akatumbukiza kwenye dustbin. Kumbe ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tusimame watoto wa Mungu, tusimame. Bwana Yesu asifiwe.